Anasema nimetendewa jambo gumu, siwezi kusamehe. Huyu binti alipofika mahali hapo akaanza kulia, akasema, mtumishi, umesema nimsamehe baba mkubwa, ninaanzia wapi kumsamehe baba mkubwa katili mwenye roho ya kinyama kama hii? Amenivamia kwa nguvu, baba niliyemheshimu na kumpenda, lakini amenisababishia ujauzito usiotarajiwa. Nimetoa mimba, dhambi mbaya ambayo inanitesa mpaka leo, lakini kibaya kuliko vyote, ameng'oa kizazi. Nilitamani kuja kuwa na familia ili nije niwaone watoto wangu, nimkumbuke baba na mama, watoto wa kike nimkumbuke mama, watoto wa kiume nimkumbuke baba. Nimetolewa kizazi, ninawezaje kumsamehe baba wa namna hii? Baba mbaya, baba katili, mwenye roho ya kinyama kwa namna hii. Kaambia tulia, maliza tulia. Nikamwambia ehe. Akaambia baada ya hapo nikapata kijana wa kwanza ambaye alitamani, alionyesha nia kutaka kunioa, na mimi kwa sababu ya mazingira nilionayo siku moja nikajaribu kumweleza, akambia lakini bahati mbaya kwenye maisha yangu nilipataka ugonjwa, hakusema alitoaga mimba, kwa hiyo niliharibu kizazi, kwa hiyo sina kizazi. Uko tayari kunioa? Akamwambia kuanzia leo tumekutana kimjini mjini, tunaachana kimjini mjini. Nani yuko tayari kuishi bila mtoto? Nitabeba wapi hiyo aibu? Baba na mama wanasubiria mjukuu, siko tayari. Binti, kuanzia leo ukiniona barabarani nikimbie. Akapata kijana wa pili naye akamshirikisha, akasema niliye naye ni watatu, huyu nimeamua kugoma, simwambii kitu, lolote linalotokea litokee, lakini baba mkubwa ameniharibia maisha, nimetendewa, nimefanyiwa jambo kubwa, siwezi kusamehe. Sikiliza, kwenye kona ya kusamehe, haijalishi umetendewa jambo kubwa na gumu kiasi gani, unapaswa kusamehe. Wacha sasa nirudi kwenye mtiririko wa somo langu baada ya hizo shuhuda mbili. Sasa angalia, watu wengi sana waliotendewa au walioumizwa kwenye mioyo yao wamefika mahali baada ya kudhani waliotendewa ni kubwa na ni gumu sana, huja na misimamo ifuatayo: siwezi kumsamehe kabisa. Amejiwekea msimamo na mgomo wa kugoma kusamehe, hata kama amepata watu wanaoweza kumshauri, kumweleza, kumwomba na kumsihi watengeneze, ameweka msimamo, siji kumsamehe. Haitoshi, wengine wanajiapisha kwamba hata nikifa asinishike. Wengine wanasema nikikutana naye ama zangu ama zake, kama yule mama aliyeibiwa mume wake. Wengine kwa wazazi wanasema huyu sio mtoto wangu tena. Watoto nao wanasema huyu si baba wala sio mama yangu tena. Kwa nini? Ameniumiza na kunijeruhi sana, ameumiza moyo wangu. Na wamejikuta kwa kiwango kikubwa wamekwama hapo, wamegoma hapo, wameshikiliwa hapo. Ninatamani nikuambie jambo hili jioni ya leo, bila kujali umeumizwa, umetendewa, umenenewa jambo gumu kiasi gani, kona na utaratibu na kanuni ya kimsamaha, hata kwenye hilo samehe. Yes. Simama kwa miguu yako. Nilitaka niendelee, lakini ndani nimeambiwa tuingie kwenye maombi kwa ajili ya hiyo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yesu, Yesu. Peke yako. Wako watu wachache katikati yetu waliobeba hiyo mizigo, walioumizwa na hiyo hali, waliojeruhiwa na mazingira hayo, wamekaa na hayo majeraha ndani ya moyo muda mrefu, hawajapata mtu na mahali pa kulishirikisha hilo jambo, na kila wanapokaa peke yao wanabaki kugugumia kwa machozi, hasira na uchungu vinafurika kwenye mioyo yao. Sio nipe nafasi kidogo, watu wa bahasha, nipe nafasi kidogo, nipe nafasi kidogo, nitawaruhusu, nitawaruhusu, nitawaruhusu. Kama ndani mwako una jambo lililokujeruhi ambalo kila unapolikumbuka linasababisha kilio kikubwa kwenye moyo au kwenye maisha yako ya kawaida, nitakuomba kitu kimoja. Kumbuka, ukija hapa mbele kwa nafasi, sogea hapa mbele. Huna mtu uliyemshirikisha, huna mtu uliyemwambia, lakini kuna maneno magumu yameujeruhi moyo wako. Kuna matendo magumu umetendewa yamejeruhi moyo wako. Unatamani jioni ya leo tumwambie Mungu mvushe mahali alipokwama. Sogea hapa mbele.
Sogea, hakikisha una nafasi kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, nafasi ya kutosha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Umeumizwa na mtu, umejeruhiwa moyoni, moyo wako na majeraha ambayo huwezi ukamweleza mtu akakuelewa. Moyo wako unavuja damu kiasi ambacho maumivu yake huna namna ambayo unaweza ukaeleza mtu akakuelewa. Umetembea na hilo jambo muda mrefu, umejitahidi sana kusamehe na kuachilia, huone ukivuka kwenye hiyo kona. Kila unapotamani kusamehe, huoni kama inawezekana. Limekutesa mno, limekuumiza mno, limekujeruhi kiasi ambacho huna maelezo unayoweza kueleza likaeleweka. Sogea mbele, sogea mbele, wala usiogope. Huwa ninawaambia watu ni afadhali askari aliyepigwa risasi kwenye uwanja wa vita tumbebe tukampeleka hospitali, akipona tumepata mpambanaji, kuliko kufia kwenye uwanja wa vita. Usife na tai shingoni, usijifanye mambo yameenda sawa wakati ndani una majeraha, ndani yako una vidonda na una maumivu. Usijitie moyo. Hapa tuko hospitali, tuko theater, tunashughulika na mioyo yetu. Lengo ni kwamba urudi kwenye mstari, na ndio maana huombi kama ulivyokuwa unaomba mwanzo. Ukiingia kwenye maombi ni malalamiko na manunguniko, na saa zingine hulii kwa sababu unaomba, unalia kwa sababu ya uchungu wa lile jambo. Umeacha kuombea mambo mengine, umekuwa ukiliombea hilo jambo peke yake, na kila ukikaa peke yako ukitulia, linakusababishia uchungu na huzuni moyoni. Umekuwa ni mtu wa kulia, umekuwa ni mtu wa kububujikwa na machozi. Sogea hapa mbele. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe. Funika macho yako mpaka kule nyuma. Endelea na ombi maombezi. Funika macho yako. Tulikuja hapa mbele, weka mkono wako kifuani, funika macho yako. Jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu. Endelea kuimba wimbo. Achilia moyo wako mbele za Mungu, achilia moyo wako mbele za Mungu. Anaweza mambo yote, anaweza mambo yote. Hajawahi kushindwa yeye. Anajua mahali unapopita na mahali ulipoumizwa, anajua na anaweza kukusaidia. Yuko tayari kukusaidia mahali ulipokwama. Achilia moyo wako. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ni watoto wamekuumiza, mlikuwa kwenye mahusiano umetelekezwa, ni wazazi wako wamekujeruhi, ni majirani yako au ni kule ofisini, ni watu wako wa karibu wamejeruhi moyo wako. Tunayo nafasi hapa mbele, sogea mbele. Ukiwa umeweka mkono wako mmoja kifuani, nenda mbele za Bwana, nifuatishe kwa maombi haya mpaka tulioko kule nyuma. Achilia moyo wako kwa kiwango cha kumaanisha. Kuna mahali hatuwezi kwa nguvu zetu, tunamhitaji Yesu atusaidie. Kuna mahali hatuwezi kupita kwa akili na kwa uwezo wetu, tunamhitaji Yesu peke yake aweze kutusaidia. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha mpaka kule nyuma. Baba, katika jina la Yesu, ninauleta moyo wangu, ninauleta moyo wangu, moyo uliojeruhiwa, moyo ulioumizwa, moyo uliolaluliwa, moyo uliojaa damu, moyo uliofurika majeraha, moyo uliojaa huzuni, moyo wenye hasira na chuki, moyo unaotamani kulipa kisasi, ninauleta madhabahuni pako, ninauleta madhabahuni pako, Zilizotokana na kuumizwa kwako. Ulikuwa humsalimii, ukutana naye msalimie hata kama hatakujibu. Mlikuwa hamuwasiliani, mpigie simu hata kama hatapokea. Unafanya tendo la imani. Jina la Bwana libarikiwe. Akikupigia simu usiseme ndio yule yule. Pokea simu, salimiana naye, na ikiwezekana mwambie nimekusamehe, ili ajue kwamba umemsamehe. Kumbuka tulichosema, kusamehe ni kwa afya yako rohoni, ni kwa faida yako mwilini. Kuendelea kumbeba mtu ni kwa hasara yako na kuumiza mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Azimia toka ndani ya vilindi vya moyo wako, iwe ni mzazi wako, iwe ni mtoto wako, iwe ni yeyote yule aliyeumiza moyo wako kiasi ambacho hakuna mahali palipopona kwa majeraha. Tangaza kumsamehe na kumwachilia kuanzia jioni ya leo. Kesho tutasogea mahali pengine, usikose, lakini usiache kumshirikisha rafiki yako na ndugu yako kwamba tunaendelea na somo la msamaha. Kuna mahali Mungu anatamani kutupeleka. Kabla ya kukaa, kuna matangazo kutoka hapa madhabahuni. Karibu viongozi.
Bwana Yesu apewe sifa. Tupige Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi ambaye ametufundisha kutoka neno la Mungu. Tunaomba mchukue bahasha hapo ulipo na usimame na bahasha yako. Chukua tu bahasha, na kama umeshaweka sadaka yako, tunaomba usimame hapo ulipo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, tunaposogea madhabahuni pako Mungu kwa sadaka hizi Bwana, ni ishara ya wazi ndani ya mioyo yetu kwamba Bwana tumetambua ukuu na uwezo wako. Mungu wetu, tumesikia neno lako, tumesikia nguvu ya msamaha na namna ambavyo shuhuda tulizozipata kwa Mungu, wale ambao Mungu walijifunza juu ya nguvu ya msamaha wakatambua kazi ya Yesu Kristo aliyomaliza pale msalabani, aliposema Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, ilifanya kazi na ndio inafanya kazi ndani ya mioyo yetu. Yehova, tumekuja mbele zako na sadaka hii ya shukrani, tunaomba Mungu ukapate kuipokea, na tunaomba Bwana ikawa mbegu na manukato sahihi, manukato bora mbele ya madhabahu yako, ili Mungu wetu ikanene kitu kwa ajili yetu. Yamkini kuna mahali ambapo Bwana tunapita tumeshindwa kusamehe kwa sababu ya nafsi zilizoumiwa na kuumizwa na dhamiri ambazo Mungu zimekufa kutokana na matendo mabaya tuliyotendewa, lakini kwa sadaka ya Mfalme wa mbinguni tunaomba ikapate kuwa mbegu ya msamaha ndani ya mioyo yetu. Pokea heshima, utukufu na adhabu, hata kwa ajili ya mtumishi wako Mungu ambaye amesimama madhabahuni pako jioni ya leo akifanyika baraka na mwalimu katikati ya maisha yetu. Endelea kubariki, endelea kumtunza, endelea kumpigania, na tunapojiandaa kuondoka mahali hapa, tunaomba damu yako Yesu itembee pamoja nasi, na endelea Mungu tuita tena madhabahuni pako Mfalme wa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Tupokee baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na fadhili. Bwana Mungu akuinue uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana.